Ubia wa Joyce Meyer Ministries.
Ni subira tu, wala si kitu kingine chochote inayotupatia fursa ya kufurahia wakati tulionao sasa. Ikiwa niko mahali na sitaki kuwa hapo na nataka kuwa mahali pengine, hebu tuseme kwa mfano nasubiri katika uwanja wa ndege na sitaki kusubiri hapo, lakini ndege yangu imechelewa. Sitaki kusubiri, lakini ole wangu, ndege haijawasili. Kwa hivyo nitasubiri. Basi naweza kuketi pale na nifadhaike, au naweza kusema, Mungu, naamini kwamba wakati wangu uko mikononi mwako, kwa hivyo nitatafuta njia ya kufurahia hali hii. Naamini kwamba mojawapo ya mambo yanayomhangaisha shetani, ni wangapi kati yenu wangependa kumfadhaisha shetani kabisa? Nafikiri mojawapo ya mambo yanayomhangaisha shetani ni tunapoweza kujifunza namna ya kufurahia kila kitu tunachokifanya, haijalishi ni kitu cha kawaida kiasi gani. Wengi wenu hamna uhakika kuhusu jambo hilo, ni kama mko hivi. Napenda wakati ni watu watatu peke yake ndio wanaopiga makofi. Unajua, Mungu hataki tufurahie tu siku za Ijumaa, likizo na sherehe na wakati tunaponunua kitu tunachotaka. Anataka tufurahie kila wakati aliyotupa, kila wakati, kwa sababu zawadi kubwa anaotupa Mungu ni wakati tulionao sasa. Wakati tulionao sasa. Kwa hivyo nataka kukuuliza, si sasa hivi ninapofundisha, bali baadaye katika siku au wakati fulani katika siku chache zijazo. Chukua muda na ujiambie ukweli kabisa na ujiulize, je, mimi hufurahia maisha yangu kwa kiasi gani? Unaona, mara nyingi huwa hata tutafakari hilo. Sasa nimekuwa kwenye safari hii kwa miaka mingi sana kwa sababu nilipata ufunuo mkubwa kutoka kwa Yohana 10:10. Mwizi huja ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hivyo, ingawa kimsingi Yesu alikufa kwa ajili ya wokovu wetu, pia alikufa ili tufurahie kila dakika ya maisha yetu. Si tu wakati mwingine, bali kila dakika ya maisha yetu. Naamini kwamba mojawapo ya mambo ya kusikitisha zaidi maishani ni kutofurahia kila dakika ya maisha yetu. Hapo zamani niliandika kitabu kinachoitwa Kufurahia Mahali Ulipo Ukiwa Njiani Kuelekea Uendako. Jamani, ninapofikiria hata kuhusu huduma yangu, kulikuwepo na mambo mengi kuihusu ambayo sikuyafurahia, kwa sababu nilikuwa na ari kubwa sana ya kujaribu kuifanya ikue. Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa kwenye mkutano mdogo kuliko huu. Kulikuwa na watu 400 au 500 hivi na kulikuwa na viongozi wengi pale. Basi nikafikiri, sasa nitawaombea wote ambao hawakuwa wanafurahia huduma zao. Kwa hivyo nikasema ningependa kujitolea kumwombea mtu yeyote ambaye yuko katika huduma anayeweza kusema kwa uaminifu kwamba haifurahii. Sikuamini. Kulikuwa na mamia ya watu katika huduma walioitwa kufanya kazi kubwa duniani, lakini hawakuwa wanazifurahia. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajaribu kufika mahali ambapo walikuwa hawajafika. Laiti kanisa langu lingekuwa kubwa zaidi. Laiti ningelikuwa na jengo jipya. Daima tutafurahi kwa wakati fulani. Wakati tutaolewa. Wakati mume aliyetuoa anapokoma kutuambia tunachofaa kufanya. Tutakapopata nyumba kubwa zaidi, tutakapopata kijakazi wa kusafisha nyumba yetu kubwa, tutakapopata kijakazi ambaye hata tukera anaposafisha nyumba. Jamani, tuko pamoja? Tutakapopata kazi, tutakapopandishwa cheo kazini. La, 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 la. Ikiwa hutayafurahia maisha sasa, hutawahi kuyafurahia kamwe wakati fulani, kwa sababu furaha yetu haihusiani na tunachokifanya, inahusiana na mtazamo wetu. Na kwa hakika nina ari katika swala hili, na nadhani kuwa wengi wenu mnayo pia.
Nina ari kubwa la kujaribu kumtukuza Mungu katika maisha yangu ya kila siku. Naweza kukuambia Mungu havutiwi na ni nani aliye hapa kanisani asubuhi ya leo. Si kwamba hajali kwamba uko hapa au kuwa haoni kwamba uko hapa. Anapenda hayo yote, lakini Mungu anatilia mkazo zaidi kile tunachofanya tunapoondoka hapa kuliko tabia zetu tukiwa hapa ndani. Tunaweza kurukaruka, kushangilia na kupiga makofi kwa kila wimbo tunaoimba, lakini bado cha muhimu ni jinsi tabia yangu ilivyo nikiwa katika foleni dukani. Mimi hufanya nini ikiwa Mungu hafanyi mambo haraka ninavyotaka? Kunatokea nini ninapokuwa na mtu wa kunifanyia kazi ambaye ni muhimu kwangu, lakini inamchukua muda mrefu kujifunza na nalazimika kumwambia vitu mara kwa mara? Nitafanya nini wakati huo? Je, nitamfuta kazi kwa sababu si mwepesi kama mimi? Au nitazidi kumfunza na kufanya naye kazi? Je, nitakuwa na busara ya kutosha kutomlinganisha mtoto wangu mmoja na mwingine kwa sababu tabia za mmoja wao zinalingana na zangu zaidi kuliko za huyo mwingine? Unajua tunaweza kuwapenda watoto wetu wote japo si wote wanatupendeza. Wengi wenu hamtakubali hivyo, lakini sikupendezwa na kijana wangu wa kwanza. Na anajua hivyo, yani ana miaka 48 sasa, kwa hivyo ni sawa tu, unajua. Unafikiri jamani miaka 48, basi wewe una miaka mingapi? Miaka ya kutosha ya kuniwezesha kufahamu ninachozungumzia. Hii inamaanisha nisikilize vizuri. Nimeishi na nimeona mengi, nimejaribu kufanya mambo mengi sana na najua kile kinachofaulu na kisichofaulu. Najua kitakachokufurahisha na kitakachokufadhaisha. Nisikilize vizuri asubuhi ya leo ili nikusaidie kuepuka kuzunguka zunguka mlima ule ule mara elfu. Huwezi kumharakisha Mungu. Huwezi kuwabadilisha watu, ni Mungu tu anayeweza kuwabadilisha watu. Waombee watu. Bidhaa zitafungwa, kwa hivyo Joyce, jifunze namna ya kuvifungua kwa utulivu. Nina unywele usio wa kawaida hapa kando ya nywele zangu na pengine nitakuwa nikifanya hivi maisha yangu yote. Kwa hivyo fanya hivyo kwa utulivu. Amen. Na chochote ufanyacho, jifunze kufurahia unapoendesha gari kuelekea kazini asubuhi. Jifunze namna ya kufurahia kuketi karibu na huyo mtu kazini ambaye hupendezwi na tabia zake, lakini jikumbushe kwamba Mungu anampenda jinsi alivyo. Jifunze kufanya kazi hiyo ambayo huifurahii sana na wewe hufikiri ningefurahi kama ningepandishwa cheo. Unajua ni wangapi wanaugua vitandani ambao wangependa kuwa na kazi kama yako? Unajua ni watu wangapi wanaweza kupenda kuwa na uwezo wa kuamka na kwenda kufanya kazi hiyo unayoidharau na kuichukia? Au ni wangapi wanaolazimika kutembea kila waendako na hawangejali kamwe hata kuendesha gari katika msongamano wa magari unaotutatiza kila siku? Na unajua nini? Wewe huja kanisani Jumapili na unakumbushwa mambo hayo na kila mmoja anakubali, sote tunajua ni kweli, lakini nitakwambia unahitaji kujikumbusha mambo hayo wakati uko peke yako. Fanya mkutano na nafsi yako na ujizungumzie. Tulisoma maandiko haya jana usiku katika Waefeso 4, inasema amua nia na mtazamo utakaokuwa nao kila siku. Kila siku tunapaswa kuamua mtazamo tutakaokuwa nao. Unajua, naamini kwamba sisi ni watu walioteuliwa kuishi maisha ya kawaida kila siku, lakini kwa njia isiyo ya kawaida. Sifikiri tunapaswa kutarajia kitu cha kimiujiza kitendeke kila wakati. Mungu yuko katika mambo ya kawaida. Yuko katika mambo yote madogo madogo ambayo wakati mwingine tunayapitia tu kwa haraka na tunakosa kuona kile Mungu anafanya au nafasi anazotupatia za kuwa baraka kwa mtu mwingine kwa sababu tayari tunachukia mambo ya kawaida. Hebu tutazame Yakobo 5:7. Kwa hiyo ndugu, vumilieni mnapoendelea kusubiri, si mkikubali kusubiri. Vumilieni hata kuja kwake Bwana. Sasa sikilizeni hii. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Unajua, tunaweza kupitia tu kifungu hicho kwa haraka na tukose kupata mengi kutokana nacho, lakini Kupitia juhudi zangu za kuchambua maana ya subira kwa miaka mingi, nimechambua vilivyo baadhi ya vifungu hivi. Kwa hivyo, ukifikiria kuhusu mkulima huyu, yeye hulima ardhi, akaweka mbegu yake ardhini na kusubiri, na kusubiri, na kusubiri, na kusubiri. Ni siku gani ambapo kitu kitachipuka kutoka kwa ardhi? Ni Mungu tu anayejua. Kwa hivyo mkulima hufanya nini? Huendelea kufanya kile anachostahili. Ananyunyizia maji, anatoa magugu, anaitazama, anaamka na kulala, anaamka na kulala. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, hakuna kinachotendeka. Anafanya mambo hayo hayo tena wiki inayofuata na inayofuata na inayofuata. Lakini neno dogo hapa ndani ambalo sijui kama liko katika tafsiri zingine, lakini limekuwa neno kubwa sana maishani mwangu, linasema anasubiri kwa matumaini. Sasa sikilizeni, mnakaribia kupata kitu hapa. Sababu kubwa inayotufanya tuwe na huzuni si hali zetu, hata si kwamba tunalazimika kusubiri, ni kwamba tunasubiri bila matumaini. Kitu cha ajabu hutendeka ndani ya nafsi yangu, na naamini kitafanyika ndani ya nafsi yako pia. Kinafanyika ninapoanza kutumaini kwa dhati na kwa kusudi kwamba kitu kizuri kitatokea maishani mwangu wakati wowote. Huenda leo ndiyo siku ya kupata mavuno yangu. Huenda leo ndiyo siku nitakayoona tofauti katika maisha ya watoto wangu. Huenda leo ndiyo siku yangu ya kupata nafuu. Nimevumilia ugonjwa huu kwa muda mrefu, lakini huenda leo ndiyo siku yangu. Unajua shetani anataka tukose matumaini. Tuliimba wimbo mzuri kuhusu matumaini hapo awali. Kuwa mwingi wa matumaini. Nimejizoesha kila asubuhi niamkapo nasalia kitandani kwa dakika 5, pengine sasa zimepungua mpaka dakika 1 au 2. Na hivi ndivyo utakavyosikia nikisema sasa. Natarajia kitu kizuri kinitendekee leo. Natarajia kitu kizuri kitendeke kupitia kwangu. Leo nitakuwa imara, nitahisi vizuri, nitakuwa na nguvu na nitakuwa mbunifu. Nimesisimka kwa ajili ya siku ya leo. Hii itakuwa siku ya ajabu. Na naweza kukuambia ukweli mtupu, ikiwa utafanya hivyo, mwili wako utakubali. Utu wako wa kimwili utakubali na utaanza kuhisi vyema na maisha yataonekana kuwa bora kwako. Tutazungumzia hiyo kwa muda mpaka muelewe. Unaona, watu wanaotazama tu mambo husema, sijui, mimi sijui, tutaona. Hivi majuzi nilifunza ujumbe mmoja unaoitwa, Je, umepoteza ari yako ya kusimama na kuondoka? Na sote huwa na wakati ambapo tunachoshwa na ile tunayofanya. Sisi sote. Na unafikiri kwamba ungelikuwa na kazi ya kusisimua zaidi ungechoshwa nayo? Ndio itakuchosha. Unaweza kuketi hapo na kufikiria, oh, laiti ningekuwa mchungaji Joel, laiti ningekuwa Victoria, laiti ningekuwa Joyce. Basi unajua nini? Huwa nachosha na kile ninachofanya. Unajua nilikuwa nafikiria nini nilipokuwa nimeketi hapo chini leo asubuhi? Si kwamba sitaki kuwa hapa, nataka kuwa hapa, lakini nilifikiri wakati mwingine ningependa kuingia kanisani kwenye ibada na nisiwe na chochote cha kufanya. Unajua ni kwa miaka mingapi imepita tangu nipate nafasi ya kuketi tu bila kuwa na majukumu. Unaona, unapoendelea kufurahia nyimbo za ibada, hata ikiwa katika ibada kama hii ambayo si mkutano wangu mwenyewe, katika mikutano yangu sipati nafasi hata ya kupumzika wakati wa nyimbo za ibada. Lakini hata hapa bado nitakuwa nafikiri kuhusu kile nitakachosema au nitakachofanya. Na unajua nini kinachonichosha kuliko vitu vingine wakati mwingine, na nina upako wa kufanya hivyo, nina ustadi wa jambo hilo, ni kwamba daima mimi huwajibikia jambo fulani kila niendako. Kama ningeweza tu kuwa na maisha kama yako. Huwezi kupata sehemu moja ya kitu bila kupata sehemu nyingine ya kitu hicho. Ikiwa kupandishwa cheo kazini ndio unataka, utakuwa na majukumu mengi zaidi. Watatarajia mengi kutoka kwako. Kadri unavyozidi kupanda ngazi na watu wengi zaidi wanakuwa chini ya mamlaka yako, ndivyo watu wengi zaidi hawatakupenda. Jamani, sasa unajua unapokuwa wewe ndio mkubwa, haijalishi utafanya maamuzi gani, si kila mtu atakupenda. Unajua jambo lingine linalonichosha, na leo nawaambia tu kweli. Hili ni jambo ninalolazimika kulifanya kwa imani. Natamani tu ningekuwa na huduma hii na niifanye yote bila kumuuliza mtu yeyote kunipa pesa.
Utachoshwa na jambo hilo wakati mwingine ukiwa katika nafasi yetu. Kwa hivyo wacha niwaambie, watu wanapoanza kuzungumzia sadaka, mtabasamu, mshangilie. Jifanyeni mnaipenda, kwa sababu si rahisi kwetu. Jamani, unajua basi nitakuwa na furaha sana watoto wangu watakapokuwa watu wazima na waende zao. Sasa wacha nikwambie, wanapokuwa watu wazima wanatugharimu pesa nyingi zaidi kuliko wakati walipokuwa wadogo. Na sasa si watoto pekee, unao pia wanawakwe na wajukuu wote, ni kana kwamba Mungu wangu. Junior atahitaji kwenda chuo kikuu na Sami atahitaji kufanya hili na mwingine atahitaji kufanya kitu kingine, na unajua, tuache hayo. Niliweka bango nyumbani kwangu inayosema watoto hawaruhusiwi kuingia, lakini bado wanaingia. Nawapenda watoto wangu, watoto wangu ni maisha yangu, lakini nasema tu, unajua daima huwa tunataka vitu ambavyo hatuna, na katika hali hiyo tunakosa kuona vitu tunavyomiliki. Usifadhaishwe sana na yale usiyo nayo kiasi kwamba usahau kufurahia kile ulicho nacho. Mtu anapofanya makosa, usisahau mambo yote mema ambayo ameyafanya maishani mwako. Je, itakuwaje tukianza kusherehekea vile tulivyo navyo badala ya kutatizwa kila wakati na kile tusichokuwa nacho? Matumaini. Ninapokuwa na zile siku ambazo nahisi nimepoteza ari yangu ya kusimama na kuondoka, na nakwambia tu kweli, na kufichulia siri za maisha yangu binafsi, fanya chochote unachotaka. Naweza kuamka na niende hoteli nyingine. Unajua, sikilizeni, napenda kazi yangu. Nashukuru sana kwamba namtumikia Mungu, lakini ninahisia kama watu wengine. Unafikiri Paul na familia yake hawachoki? Hawachoki kuwa kule Afrika au kwingineko kwa miezi mitatu? Basi nilimwambia Dave leo asubuhi, nilisema wamenivutia sana na kazi wanaoifanya huko. Unajua nitakwenda kufanya misheni huko nje, lakini nataka kwenda na nirudi nyumbani. Nataka vitu vyangu, nataka kahawa yangu, nataka maji yangu. Unajua? Kwa hivyo nitakuwa mishonari mwenye kustarehe. Nitaenda, lakini kwa starehe. Mimi si mtu wa kuishi kwa hema, hiyo siwezi kabisa. Yaani, nimewahi kwenda sehemu hizo ambapo wanakwenda na kuishi, na nataka tu kuwaambia na washukuru na nawaheshimu.
Amen.
Ninapokuwa na siku ambapo naamka na kusema, oh Yesu. Bwana, je, unajua nina umri wa miaka mingapi? Sawa. Unajua kinachonisaidia zaidi ya yote? Natarajia kitu kizuri kitendeke leo. Natarajia Mungu atajitokeza na ajidhihirishe. Natarajia mtu fulani atapokea uponyaji mwilini nitakapokuwa nahubiri neno leo. Natarajia wokovu. Natarajia kuwa baraka kwa mtu fulani leo. Nina wingi wa matumaini. Na unajua kunatokea nini ninapofanya hivyo? Mimi huanza kusisimka. Naanza kuwa mwenye shauku. Unajua tunahitaji kuwa na moto zaidi. Ni nini huonekana maridadi zaidi jikoni? Jivu zilizopoa au miale ya moto mkali? Amen. Naamini tunapaswa kuwa na msisimuko zaidi, na njia ya kufanya hivyo ni kuishi kwa matumaini. Sasa baada ya kufundisha haya katika kanisa langu wiki chache zilizopita, siku iliyofuata nilipata ripoti kwamba msichana mmoja ofisini alikuwa anaelekea nyumbani na akafikiria nitajaribu kutekeleza hayo, kwa sababu alikuwa na mwanawe wa kiume aliyempa matatizo sana. Na akasema huwa nina tabia kuhofia kwenda nyumbani. Ni wangapi kati yenu mnajua kwamba ikiwa una matatizo nyumbani unaweza kuhofia kuingia nyumbani kwako kwa mara nyingine tena? Alisema, kwa hivyo nilipokuwa naelekea nyumbani nilisema, natarajia kitu kizuri kitafanyika leo kwa mwanangu. Alisema baada ya kuwa nyumbani kwa muda mfupi, mwanawe alimtazama na kusema, mama, nataka kufahamu kwamba nakupenda. Akasema, sikuwa nimesikia hivyo kwa miezi mingi na inawezekana hata kwa miaka mingi. Wacha nikwambie jambo, kile tunachokifikiri na kile tunachokisema na mtazamo tunaoishi nao huathiri hali zetu. Sasa nitakueleza kwamba unaweza kupata chochote utakacho kwa kusema tu naitarajia, lakini nitakwambia kwamba unaweza kustahimili mambo mengi sana kuliko jinsi unavyofikiria ikiwa utakuwa na ari na msisimko zaidi. Na usitarajie mtu mwingine aje akufanyie hivyo. Paulo alimwambia Timotheo, ichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako. Jichoche mwenyewe.
Nilichowafunza kwa dakika 2 zilizopita ni cha thamani kubwa. Nakwambia, Mungu ameniita kuhubiri neno na naamini huwa ananinenea ili ninufaishe mwili wa Kristo. Na hili swala kuhusu matumaini si kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Mungu anasubiri kukuletea mavuno yako. Unaweza kuwa uliweka mbegu yako ardhini na ukaamka na kulala, kuamka na kulala, kuamka na kulala, kuamka na kulala, kuamka na kulala, mpaka ukafikiria huwezi tena kuendelea kuvumilia. Lakini unapofanya hivyo kwa matumaini, wow, mambo mazuri yatafanyika maishani mwako. Amen. Jamani, mpeni Mungu sifa. Natarajia kitu kizuri kitafanyika kwangu, na natarajia kitu kizuri kitafanyika kupitia kwangu. Sasa sikilizeni, kila mtu atulie kwa dakika moja tu. Uko hapa siku ya leo, pengine mtu alikuleta kama mgeni au pengine ulikuja kwa sababu umemwona Joel kwenye runinga na kwa kiasi fulani unasikitika kwamba umenipata hapa badala yake. Hiyo ni sawa. Kwa hakika umepata unachohitaji. Au pengine ulisikia nitakuwepo hapa na ukaja kuona kama nafanana na jinsi nilivyo katika runinga, sijui ni nini, lakini cha muhimu ni kwamba uko hapa. Na ikiwa huna uhusiano mzuri na Mungu, ikiwa hujampokea Yesu kama mwokozi wako, ni rahisi sana, huhitaji kufanya chochote. Huhitaji kujirekebisha kabla Mungu akupate. Alikuleta hapa siku ya leo kwa sababu hiyo. Huu unaweza kuwa uamuzi mkubwa sana utakaofanya maishani mwako. Unachopaswa kufanya ni kusema ndio, namwamini Yesu, na ndio, nimechoka kuishi ninavyoishi. Nataka amani, nataka furaha, nataka kuwa na rafiki mwema na wa kweli. Yesu anataka kuwa rafiki yako. Unajua kuwa Mkristo hakumaanishi kwamba utayarishe orodha ya vitu 10 unavyohitaji kuvifanya sasa, vyote ambavyo ni vya kidini. Inamaanisha kwamba umealikwa katika uhusiano wa karibu na wa kibinafsi na Mungu kupitia Yesu Kristo, na kwamba anataka kuhusika katika kila kitu unachofanya. Ni kitu cha ajabu, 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 ajabu. Kwa hivyo ikiwa uko hapa siku ya leo na hujampokea Kristo kama mwokozi wako na unataka kufanya uamuzi huo leo, au umerudi nyuma, umejaribu kumtumikia Mungu lakini umerudi katika dhambi, nyosha mkono wako, hebu nikuone mahali ulipo. Jamani, nyosheni juu vizuri. Hebu tuione mikono yenu. Naona mikono mingi. Mingi zaidi. Naona mikono yenu hapo. Sawa. Ni rahisi. Huhitaji kufanya chochote, utapokea kitu, utapokea. Sawa, sasa siwezi kuiona mikono hiyo yote mahali ilipo, na nitaomba mfanye jambo kwa ajili ya sababu kadhaa. Kwanza, tuna kitabu tunachotaka kukupa. Na pili, nitawaomba wale mlionyosha mikono msimame pale mlipo. Jamani, kuweni wajasiri. Mwaibisheni shetani. Jamani, simameni. Ndiyo hivyo. Haya, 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 jamani. Simameni, msione haya. Ndiyo hivyo. Simameni. Mnaweza. Kuweni wajasiri. Kuweni wajasiri kwa ajili ya Yesu. Sasa sikilizeni. Unaweza kusimama wakati wowote ikiwa utaamua unataka kujiunga nasi. Tutaomba ombi hili na jambo la ajabu litatendeka. Kitabu cha uzima kinaletwa kutoka mbinguni sasa hivi na jina lako litaandikwa pale. Utasamehewa dhambi zako zote. Tafadhali naomba nyote muombe ombi hili pamoja nao vizuri na kwa sauti ili wasiwe na hofu. Mungu Baba, nakupenda. Yesu, nakuamini. Ulinifia, ulifufuka, ulichukua adhabu niliyostahili, uligharamia dhambi zangu. Nisamehe kwa ajili ya jinsi ambavyo nimekuwa nikiishi. Lakini leo nageuka na kuchukua mwelekeo mpya. Najitenga na dhambi, naja kwako. Yesu, nakupokea. Njoo uishi ndani yangu. Wewe ni Mwokozi wangu na mimi ni mtoto wako. Nichukue jinsi nilivyo, unifanye kama upendavyo. Asante. Nimeokoka, napendwa na niko safarini kuelekea mbinguni. Jamani, mpeni Mungu sifa kubwa asubuhi ya leo.